الحياة أن أتلقى كل ألوانها رضا وقبولا، ورأيت الرضا يخفف أثقالي ويلقي على المآسي سدولا.
والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا،
لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا.
علمتني.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibuni ndugu zangu, siku nyingine, wakati mwingine, katika silsila na barnamij ya Allamatnil Hayatu, maisha yamenifunza. Leo maisha yamenifunza nini? Leo maisha yamenifunza kuwa kutaka udhuru mwanzo ni bora kuliko kutaka udhuru mwisho. Kutaka udhuru mwanzo ni bora kuliko kutaka udhuru mwisho. Kivipi? Mimi ni imam, naswalisha msikiti, lakini pia ni ustadh, nasomesha watoto. Kiwango changu cha mshahara nakijua, najua mimi msikitini napata kiasi gani na nikisomesha watoto napata kiasi gani. Wakati mwingine, kwa sababu kazi yangu ni kazi ya ihtikak, ni kazi ya kuingiliana na watu. Kwa kuwa kazi yangu ni kazi, nazungumza na huyu, nikija msikitini nazungumza na watu, nikienda madarasa nazungumza na watoto, nazungumza na wazazi. Wakati mwingine huja mtu akakulilia matatizo. Mtu atakuja kukwambia, ustadhi, mimi nadaiwa mahali fulani. Yule mwingine atakuja ataniambia, ustadhi, hata mfuko wa unga pia nyumbani hakuna. Mwingine ataniambia, ustadhi, mimi ni mgonjwa, nataka kwenda hospitali, pesa sina, au nina mgonjwa wangu amelazwa, kwatekana pesa kiasi fulani. Mwingine ataniambia, ustadhi, nyumba nimefungiwa na mimi ni mtu nina family, nitawapeleka wapi watoto, nitampeleka wapi mke wangu? Nikijiangalia mimi ninaelezwa mambo hayo, ni rajulun adi, ni mtu wa kawaida, sina kampuni, sina biashara. Kampuni yangu ni kuswalisha watu, biashara yangu ni kusomesha madarasa. Sasa maisha yamenifunza kuwa watu hao wanapokuja kunieleza hayo, kama siwezi kuwasaidia, nitake udhuru mwanzo kabisa, nisiwape ahadi kisha nikawapa udhuru mwisho. Nisimwambie mtu mathalan, kuhusu mgonjwa wako wadaiwa shilingi ngapi? Nadaiwa shilingi 5,000. Basi njoo kesho kutwa nitakupa hizo 5,000. Kisha akija nimwambie nimetafuta sikupata. Hauoni kama nimemregesha nyuma? Lakini waonaje pale pale mwanzo alipokuja kunambia kwamba nina mgonjwa kwa daiwa shilingi 5,000, nimekuja unisaidie. Pale pale mwanzo nikimwambia nisameh, mimi pesa sina, mimi mwenyewe hali yangu hali yako, yule bwana itakuwa nimemsaidia. Kwa hivyo kutaka udhuru mwanzo nimejifundisha kuwa ni bora sana kuliko kutaka udhuru mwisho. Kwa nini ni bora? Kwa sababu kwanza ni kuibakisha heshima yangu. Mtu kuja kumwambia ya kuwa nimeshindwa vile nilivyokuahidi, nimeshindwa kukutekelezea, humvunja moyo zaidi. Lakini pale pale mwanzo nikimwambia kwamba siwezi, mathalan sina, heshima yangu huwa nimeibakisha kuliko baadaye aje aone kuwa nimekhalifu. Pili, kumwambia mtu mwanzo kwamba huwezi itamsaidia yeye kutafuta haja yake kwa njia nyingine. Alipokuja msikitini akaniambia, ustadhi, sina nyumbani hata mfuko wa sima, na mimi nikiangalia sina uwezo wa kumsaidia, sina mapeni, sina duka ambalo naweza nikamchukulia kisha nikalipa baadaye. Nitakapomwambia nisamehe ndugu yangu sina, Mwenyezi Mungu atakufungulia kwa njia nyingine.
Huwa nishamtayarisha kifikra kujua kwamba kwangu amekosa, sasa aende kwa mtu mwingine akatafute, na huenda kule akapata. Makosa makubwa tunayoyafanya sisi ndugu zangu, haswa sisi maustadhi, sisi mashekhe, sisi maimamu, ni kutoa ahadi ambazo twajua hatuwezi kuzitekeleza. Usijikalifishe, kwani hujaisoma Qur'ani? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hujasoma Qur'ani? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe hajakukalifisha, kwa nini wewe ujikalifishe ubebe ahadi za watu kisha usiwatekelezee watu kama wale kile ambacho kwamba umewaahidi? Nimejifunza ndugu zangu katika maisha ambayo nimeishi kwamba watu wengi wakija kukueleza matatizo hata kama ni madogo huyafanya makubwa. Yani yawezekana kadhia inayomsumbua ni kadhia ndogo, lakini akija akaipanua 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 mpaka akaifanya ile kadhia ni kubwa, hawezi kuishi bila wewe kumtekelezea. Na wenyewe Waarabu wanasema sahibu lhajati majnunun biha hatta tuqla hajatuhu, mwenye haja huwa ni kama mwendawazimu mpaka haja yake itekelezwe. Ikishakutekelezwa haja yake ndiyo akili yake itarudi. Ndugu yangu, usitoe ahadi ambayo baadaye utakuja utaikhalifu. Kuwa mtu mkweli, kun swarihan, kuwa mtu wa wazi. Jambo waliweza, mwambie mtu naliweza, njoo kesho itakuwa nimekusaidia. Jambo huliwezi, mwambie mtu hili mimi siliwezi kwa sababu haliko katika milki yangu. Mathalan, leo mtu ankuja ananiambia nataka ukaniombee kazi kampuni fulani. Wewe ni ustadhi maarufu, kaniombee kazi mahali fulani. Wenye kampuni ile ima twajuana tu salamu alaikum, au wenye kampuni ile hatujuani haswa. Maisha yamenifunza kwamba huyu bwana nimwambie ukweli, nimwambie mimi siwezi, kuliko kumwambia ya kuwa nitakwenda kukuombea. Sasa ameketi, pengine pia amenipa namba ya simu, ustadhi ukishakupata nipigie, au amechukua namba yangu ya simu. Sasa kila siku nipigia, ustadhi vipi, ustadhi vipi, ushaniombea kazi. Ni makosa. Jifundishe ndugu yangu kwamba kukhalifu jifundishe ndugu yangu kuwa kuomba udhuru mwanzo ni bora kuliko kuomba udhuru mwisho. Na hili si kwa watu wa nje peke yake, hata ndani ya nyumba. Hata ndani ya nyumba, watoka waenda msikitini, mke akwambia mume wangu kama waja, njoo na maziwa, njoo na sukari, njoo na mkate. Ukiangalia mfukoni hakuna kitu. Kuwa muwazi, mwambie afwan, leo sina mapeni, ili yule mama pale nyumbani wakati wewe umekwenda msikitini afikirie atabadilisha vipi maarifa. Usimwambie ya kwamba nitakuletea, kisha baadaye ukija ukamwambia mimi sikupata au nilikuwa sina pesa, kwa sababu kile kipindi ambacho wewe umwambia nitakuletea, ujue akili yake ushaifunga, akungojea wewe ulete huo mkate. Maisha ndugu zangu yamenifunza kuwa hata kama siwezi kumsaidia mtu, lakini ule udhuru nitakaouomba uwe ni udhuru mzuri, tena kwa njia ya akili. Tumepiga mifano mingi hapa. Umekuja umetaka nikuombee kazi mahali fulani, na mimi najua siwezi, basi maisha yamenifunza kwamba nikwambie lugha mzuri. Wale watu mimi na wao twajuana tu, lakini sijafikia daraja ya kwamba naweza kwenda nikakuombea kazi. Nisitumie lugha wewe vipi shekhe wewe, kwani ulisikia mimi ni meneja? Kwani ulisikia ile kampuni ni kampuni yangu? Kwani ulisikia mimi ndo naandika watu kwenye ile? La, nisitumie lugha hizi. Maisha yamenifunza kwamba pamoja na kuwa naomba udhuru, lakini udhuru wenyewe uwe ni udhuru mzuri ambao kwamba yule aliyekuja kunieleza shida yake ataona kwamba hakupita patupu wala hakujeruhika. Ndugu yangu Muislamu, ondoka katika halaka ya leo ukijua ya kuwa katika masomo tunayoyasoma ndani ya maisha, kutaka udhuru mwanzo wa jambo ni bora kuliko kutaka udhuru mwisho wa jambo. Tukutane katika halaka nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.